صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahi wassalatu ala rasulillahi wa baad. Tukiendelea tena katika mfumo wetu huu wa kuleta vipindi vya ufundishaji, hivi sasa tutazungumzia ni aina mfumo mwingine wa ufundishaji ambao kwamba unategemea msingi wa kutofautiana, kutofautiana huku yani kunaweza kuwa na maana kadha wa kadha kama tutakavyokuona, lakini zaidi ni kuangalia hali ya mwanafunzi ndio kutofautiana kwenyewe. Manake ufundishaji wa kisasa au nidhamu za kisasa zimejaribu kiasi kikubwa kuondosha zile gap au kuondosha tofauti kubwa ambayo kwamba ilikuwako katika mifumo ya nyuma ya ufundishaji. Manake ilikuwa kuna uwezekano kiasi rahisi sana mwanafunzi wa miaka 6 akawa yuko na mwanafunzi wa miaka 10, mwanafunzi wa miaka 6 akawa yuko na mwanafunzi wa miaka 12 ndani ya darasa moja, ambapo kwamba hao wana tofauti kubwa sana katika ukuzi wao, katika makuzi yao, katika uelewa wao, katika fahamu yao, katika umri wao, katika akili pia, ukuaji wa akili wao. Hizo zote ni vitu ambavyo kwamba wataka viwe na mazingatio wakati unapomkubali mwanafunzi katika darasa fulani awe na umri fulani, na wa darasa fulani anafaa akianza awe katika umri fulani, ambao kwamba ndio kiasi kikubwa hivi sasa mifumo ya elimu inayotegemea. Si rahisi hivi sasa mkute mwanafunzi karibu yani katika madarasa, mwanafunzi akianza kusoma ikiwa ni miaka 6, ikiwa ni 7, utawakuta wote wako katika umri mmoja, miaka 6, ukizidi pengine miaka 7, ikiwa ni tofauti ni ndogo sana. Sasa hivi vyote ambavyo kwamba yani vinakuwa na athari kubwa katika makuzi na fahamu na mifumo ya elimu. Ndio utakuta karibu sasa nchi hasa zile ambazo kwamba zinafuata katika hizi formal educations, ambao kwamba zina mipangilio, zina barnamiji, zina miaka ya kusoma, zina nini, zimeweka umri vile vile ya mwanafunzi afaa akianza masomo awe katika umri gani, na akiwa katika klasi gani afaa awe katika umri gani yani. Sasa haya yote yani ni ya kujaribu kuwe na uwiano ya ile ratiba au mfumo au mtaala wa kielimu ule pamoja na mfumo mzima wa elimu na ule anayesomeshwa katika aliyoko katika ule mfumo anaopokea katika kusomeshwa kwake au katika usomeshaji kwa pande zote yani. Sasa na linalokusudiwa zaidi katika mfumo huu wa usomeshaji katika mitaala hii ya kimasomo tofauti tofauti katika umri au katika viwango vya kimasomo tofauti au katika kiwango cha masomo mmoja, na hilo zaidi ndio linalokusudiwa hii kutofautiana huu au mfumo ambao kwamba unaosimamia mambo ya unaotegemea msingi wa kutofautiana. Kutofautiana huku si kwa maana mingine isipokuwa ni wale wanafunzi ambao kwamba wako katika darasa moja, wako katika kiwango kimoja cha masomo, lakini ni ngumu sana, japokuwa tumegusia mwanzoni kwamba elimu ya kisasa imejaribu sana Na hasa hii kifungu chenyewe tunaweza kukiandika hapa ni uelewa huu. Somo lenyewe ambalo kwamba hivi sasa tunalosoma ni at-ta'lim at-tafadhuli. Kisha kifungu cha kwanza ni uelewa wenyewe, ni uelewa wa at-ta'allum alqaim ala at-tafadhul, alqaim ala at-tafadhuli. Mfumo wenyewe huu kama tumeanza kuugusia ni kwamba kusudio lake ni wale wanafunzi ambao kwamba wako katika daraja moja au katika darasa moja la kusoma, lakini na elimu ya kisasa kama tulivyoanza katika ufafanuzi wa mwanzo, elimu ya kileo imejaribu sana yani kuondoa tofauti kubwa ambazo kwamba zilikuwako nyuma, ili kuzidhalilisha na kuzifanya hafifu na kuziondoa ondoa ili kuondoa matatizo mengi ambayo kwamba yako katika mifumo ya elimu. Lakini juu ya hapo, yani juu ya hapo tatizo halijamalizika kabisa, kwa sababu kweli wewe utawachukua wanafunzi wa umri mmoja, wanafunzi wamezaliwa mwaka mmoja, utaanza nao masomo, tufanye wote, utaanza nao wote walioko klasi ya kwanza ya tufanye ya darasa la kwanza la elimu ya msingi, utawakuta wote tufanye wako katika umri wa miaka 7, wote tufanye wa darasa la pili elimu ya msingi wako umri wa miaka 8, wote walioko darasa kadhaa wako katika umri mmoja, utawakuta. Maanake hiyo ndio kigezo kikubwa kinachotumika ni cha umri. Lakini yula yote, yani fahamu za wanafunzi na mazingira yao ya kijamii au ya kinyumbani au ya kimtaa au ya kadha wa kadha, wanawafanya vile vile, yani ni ngumu kuwaweka sawa katika ndani ya darasa hilo hilo moja, ili uweze kuwafanya wote wako kweli katika kiwango kimoja cha kusoma, wanasoma pamoja, wanafahamu pamoja, akili zao zinawiana pamoja. Hayo mambo hayamkiniki. Kwa hivyo ndio kuna mfumo huu ambao kwamba wa kutegemea msingi wa kutofautiana, maana zimepatikana tofauti kwamba ziko juu ya marekebisho ya umri ya nini ya nini ya majaribio kadha wa kadha ambayo kwamba yamejaribiwa ili kuweka mfumo wa kielimu kweli uende sambamba kwa wote wale ambao kwamba watakuwa kuwa katika darasa moja, japokuwa wako umri mmoja, lakini ni tofauti ziko tele ambazo kwamba zingaliko na hazijaweza kutatuliwa na ni majaribio sasa. Na mfumo huu wa usomeshaji unaotegemea msingi wa kutofautiana ni mmoja ambao kwamba unajaribu kumaliza matatizo ambayo kwamba yaliyoko ya hao wanafunzi walioko katika darasa moja, japokuwa kama tunavyoeleza haijawezekana na ni majaribio, na hatusemi binadamu kumkatisha tamaa, aendelee binadamu kufanya anavyoweza ili kujaribu kumaliza hizo changamoto, lakini ziko na nafikiri hata akifanikiwa hapa utakuta hapa kungali na changamoto na hapa kuna changamoto, lakini binadamu ni kawaida, tusikate tamaa na tusirudi nyuma, na tujaribu tunavyoweza ili kutengeneza mifumo yetu ya elimu iwe bora zaidi kwa wanafunzi na vizazi vinavyokuja. Kwa hivyo wakati wa kutengeneza mifumo ya usomeshaji wa msingi wa kutofautiana, mara nyingi yani kitu kinachoangaliwa ni katika kutengeneza zile mitaala yenyewe ya kimasomo ambayo kwamba inajaribiwa kutengenezwa ili kujaribu kurekebisha na kutengeneza mifumo ya elimu bora zaidi, lakini kwa sababu ya tofauti ziliyoko za watu wenyewe, Katika fahamu zao watu wanatofautiana, yani zile differences, yani furuq au tofauti ambazo kwamba ziko za mtu na mtu. Kwa hivyo utakuta matatizo hayajaisha na hatudhanii, kwa sababu tofauti hizi hatuzitarajii kwamba zitaweza kuondoka kabisa, ati 100% hizi tofauti zitaondoka, awe mtu fikra yake ya huyu ndio ya huyu, anavyowaza huyu ndio anavyowaza huyu, kiwango cha fahamu ya huyu ndio ya huyu. Hatutaraji kwamba tutafikia hapo, lakini binadamu kawaida hakati tamaa, lakini tu ni kujaribu kuangalia zile changamoto ziliyoko ndani ya wanafunzi wa darasa moja, zile tofauti ambazo kwamba ziko. Utakuta yani wanafunzi wako darasa moja, lakini utakuta huyu kiwango chake tufanye cha kiuandishi ni bora zaidi, uko mbele, mwingine uko nyuma, mwingine uko katikati. Kusoma utakuta huyu asoma vizuri zaidi, huyu anasuasua, huyu hajambo, huyu pengine ni hajui, anasumbuka zaidi. Ushaona, na vijana hao wote utakuta umri mmoja au nini. Sasa mifumo hii ya msingi wa kutofautiana unajaribu kumaliza hizo tofauti ambazo kwamba ziko ndani ya mfumo mmoja, ndani ya klasi moja, ndani ya kiwango kimoja cha wanaosoma, ili kujaribu kusawasanisha au kusawazanisha hizo tofauti ambazo kwamba ziko ndani ya hiyo mfumo wenyewe, ndani ya darasa moja. Sasa ndio mfumo kama huu, yani unapotiwa, unatiwa, unajaribu kutengeneza masomo au mtaala wa aina fulani ya kuweza kumsaidia huyu mwanafunzi ambayo kwamba yuko katika darasa hili na huyu, ili kuwasawazanisha. Na hapo sasa inakuja kiasi kikubwa na mzigo mkubwa na mwalimu ule ambaye kwamba anaosimamia mambo namna hii. Maanake saa ingine unahitaji mwalimu awagawe wanafunzi katika magrupu ndani ya klasi, yani kuna grupu 3 4 kulingana au 2 3 kulingana na haja, kulingana na mwalimu mwenyewe kwa ujuzi wake na ujuzi wake na uwezo wake na kufahamu kwake kazi yake, atawagawa namna gani ili kujaribu kuwainua, ili wale ambao kwamba ni wa juu wawe wataendelea na masomo yao kikawaida, na wale wa chini watainuka namna gani ndani ya lile lile darasa moja ambalo kwamba wanasoma. Kusiwe na kitu kutakuwa na upungufu, ili mwalimu asishughulike na hawa mahodari walioko mbele tu, wale wakati ukawapotea, au asishughulike na wale madhaifu tu, hawa ambao kwamba kidogo akili zao zimefunguka zaidi, zinaelewa zaidi, wakawa wakati wao utapotea. Sasa mwisho itabidi mwanafunzi aweke ndani ya klasi, kuwe na klasi nyingine zindogo ndogo ndani ya ule ule kiwango kimoja cha elimu, ili huyu anasomeshwa anakuzwa kinamna yake kwa vile kwa pale alipo, na yule dhaifu anakuzwa kinamna yake kwa vile alipo, ili kujaribu kupunguza ile tofauti kubwa ambayo kwamba iko baina yao. Na hayo yote yani yanafanywa na yanategemea ujuzi kiasi kikubwa cha wale wasimamizi, ikiwa ni walimu, ikiwa ni idara ya chuo, na vile vile inategemea yani maisha ya watu na kusoma hali ya mambo na namna gani tunaweza kujisaidia na kuwasaidia vijana wetu ili wasome kama tunavyotaraji na kufikia malengo ambayo kwamba tunayohitaji ya baadaye ya kuhudumia jamii na kuhudumia watu. Kwa hivyo mpangilio wenyewe unajaribu unavyoweza ili kufanya ule mfumo wa masomo wenyewe ni umeshikana, uko pamoja na una udhibiti katika mtaala mzima wa kimasomo, na unachangia katika kuwapa elimu inayofaidisha au inayofidisha wale wanafunzi wenyewe, ambayo ni kitu kinachosaidia katika kuendeleza na kusimamia ile mifumo ya njia hizi za ufundishaji, ambao zaidi unachunga zile tofauti za kibinafsi ziliyoko baina ya wanafunzi wenyewe, na ndio mfumo huu unaokusudiwa zaidi, unachunga zile tofauti ziliyoko ndani ya darasa moja, ndani ya darasa moja, japokuwa kuna kwa mwalimu sasa kazi imemzidi, lakini ni mwalimu na kwa ujanja wake anaweza kutumia anavyoweza ili kujaribu kupatiliza na kuwahakikishia wale wanafunzi wake wote kwamba wanafaidika na wote wanaridhika na wote wanakuwa na nishati moja katika kusoma na kujikuza kielimu yani. Tukikisha kuna na kifungu kingine ambacho kwamba kina haja ya kuangaliwa baada ya uelewa huo ambao kwamba tumeuleta, nayo ni takyif at-ta'lim litalbiyat hajat almutaallim almukhtalifa. Moja ni kuna umuhimu katika mfumo kama huu unapo sasa, kwa sababu kuna kuwa na changamoto tunaziona. Changamoto ni tofauti mwanzo kubwa zilizoko katika ili mfumo huu umekuja kwa sababu ya changamoto ambazo kwamba ziko, na changamoto kubwa ni tofauti zilizoko ndani ya darasa moja za wale wanafunzi katika kufaidika na katika kusoma. Sasa ili kumaliza tatizo hilo ni moja, mfumo huu zaidi unakazania au unasimamia zaidi katika kufikia au kuitikia matakwa ya wanafunzi au matakwa ya mwanafunzi ambao kwamba ni matakwa tofauti tofauti, kwa sababu wanafunzi si mmoja mwanzo aliyoko ndani ya klasi, na tofauti zao, kila mmoja ana tofauti yake na mwingine. Kuna magrupu kadha ambao kwamba ya mashallah wenye akili mzuri ambao kwamba wanaendelea vizuri, kuna ambao kwamba kidogo wako nyuma, kuna ambao kwamba wako nyuma zaidi, kuna ambao kwamba ni matatizo zaidi. Sasa hao wote lakini wataka washughulikiwe ili kila mmoja apate kiwango chake na haja yake ya kielimu ambayo na ni haja tofauti tofauti ambazo kwamba zinajitokeza hapo. Sasa katika hali kama hiyo utakuta yani njia zinazotumiwa zinakuwa ni tofauti yani, hasa katika wakati ambao kwamba sisi tunakabiliwa na njia tofauti tofauti na mifumo tofauti tofauti ya teknolojia ambayo ina njia zake tofauti tofauti katika kufikisha ujumbe wake wa kimasomo, katika kukuza watu wake na katika kulea jamii kwa pana kwa jumla. Sasa mambo hayo ambayo kwamba yanayofanywa ili yote kusudio lake ni kuendeleza na kuendana na mifumo ya maisha vile ilivyo na pamoja na mifumo ya elimu ilipofikia. Sasa ni muhimu yani tuchukulie umuhimu sana katika mifumo namna hii, katika ile mifumo ya kielimu, mifumo ya kielimu ambayo kwamba mara nyingi ya hivi sasa inategemea na iangalia kwa undani sana na kwa umakini sana teknolojia iliyofikia kwa mtazamo ambao kwamba wa usomeshaji wa kileo. Naona ni teknolojia ilivyofikia, japokuwa kila nchi ina uwezo wake, kila nchi ina aina ya nguvu zake, kila nchi ina Ina uchumi ambao kwamba pengine unausaidia zaidi katika kuendesha mfumo wake wa elimu, lakini sasa kisha mwisho ni lazima kutafutwe mpangilio ambao kwamba unawezekana kufuatwa ili ya kuweza kuwiana na hii mipangilio ambayo kwamba hivi sasa ya kutumia teknoloji za kiufundishaji na teknoloji za kielimu, ambao ulimwengu hivi sasa umepanuka kiasi kikubwa sana katika kutegemea mifumo namna hii yani. Na pia ina njia zake tofauti tofauti ya kufikishia jamii na kufikishia pia ile miasasa ya kielimu katika kuendesha mambo yake na kulea watu na kuwakuza watu na kukuza jamii na kuendeleza zile pangine mifumo ya kitamaduni tofauti iliyoko katika jamii mbalimbali. Katika mfumo huu sasa wa tofauti ziliyoko za kiteknoloji na mabadiliko ambayo kwamba ni haraka yanayojitokeza, imekuwa sasa ukitaka kweli elimu imeongezeka, mambo mengi unaweza kuyajua kwa haraka na kwa wingi na kwa njia ile ambayo kwamba wewe hukuitaraji, kwa sababu hivi sasa teknolojia ilivyo ndani ya internet unaweza kupata ni mambo ambayo kwamba yani miaka 5 nyuma alikuwa huwezi kuyapata kwa sababu ya teknolojia. Kwa hivyo ni mifumo yenyewe ilipofikia, kuna haja ambayo kwamba isiyokuwa na budi kuifanya hii mifumo ya kielimu inawiana na wakati na pia na juhudi ambazo kwamba zinazotekelezwa katika kufikisha ile ujumbe wa elimu ili kuweza kufikisha watu au kufikisha vizazi ambao kwamba va kesho pahali ambapo kwamba panafaa, ili na wao waendeleze hili gurudumu la maisha na jamii pahali panapofaa vile vile, ili na wao wafikishie wengine baadaye. Sasa kuna mambo mengi yani. Mfumo huu ambao kwamba unaotegemea msingi wa kutofautiana, kama tulivyozungumza, malengo yake yanagongea hapo, malengo yake makubwa yanagongea hapo ya. Sasa na katika mambo muhimu ni kuendeleza sasa ile mfumo ya kielimu kwa kusomesha, yani kukuza mfumo wa elimu kwa kusomesha. Nayo tunaweza kusema, tunaweza kuita tatwir at-ta'limi bitaallumi, tatwir at-ta'limi bitaallum. Na hivyo ndivyo ilivyo yani. Kwa hakika yani mifumo ya elimu inaendelezwa kwa kusoma na kwa kufahamu na kwa kupanuka mawazo na mambo kila yanapokuja, kila wakati unakuja na mambo yake, na ule mambo yanapokuja yanabidi yani mambo fulani yabadilike, mambo fulani yakosekane, mambo fulani mapya yaje. Ndio mfumo wa maisha tangu miaka hiyo na sasa, kwa sababu ya mifumo ya teknolojia ambayo kwamba za haraka, za mabadiliko ya haraka yaliyo sasa, ndio na mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo nidhamu zile za zamani ambazo kwamba pengine zimekuwa ni ngumu sana kwamba kukubalika kwa leo, lazima yani ziangaliwe kwa upya ukitaka kweli, kwa sababu zenyewe zinafifia, hazina namna, hazina wakati wa wakati huu. Sasa ili na sisi tuweze kwenda na mifumo ya kisasa, ni lazima ikiwa tuna mifumo ya zamani tuangalie namna gani tuweza, hata kama tunaona hatuwezi kwa sababu ya uwezo na kwa sababu pengine hatumiliki teknoloji kama wanavyomiliki wengine, lakini namna gani tuweza kwa kiasi fulani kuoanisha, kwa sababu ni ngumu sana kubakia na mifumo ile ile iliyokuwako. Sasa ndio katika maana yake kukatokea mifumo kama hii mingine ambayo kwamba ya Ufundishaji wa kinamna hii yani, ambapo kwamba sasa ndani ya darasa moja kunahitaji kuwe na madarasa kadha, kwa sababu kuwakuza wale ambao kwamba walio na tofauti kadha wa kadha. Wote wanahitaji kukuzwa kwa aina fulani. Ule hodari zaidi ahitaji kukuzwa, ule kidogo ambao kwamba mwenye kasoro kidogo, mwenye kasoro kubwa, mwenye ambayo kwamba yuko nyuma kabisa, wote wataka kukuzwa. Sasa ndio mfumo huu ambao kwamba wa ufundishaji unaotegemea hizi yani mfumo wa kutofautiana. Na kama tulivyogusia, sidhani kwamba ni hili litaondoka, kwa sababu ni maumbile ya binadamu, watu hawalingani katika kila kitu, na hizi differences au furuq au tofauti hizi ambazo kwamba za kufahamu na akili ya huyu na yule kulingana na mazingira au kulingana na akili ya mtu mwenyewe kuzaliwa zitabakia. Sasa lakini tu hayo yote pia hayawi ni kikwazo kwamba mfumo wa elimu ubakie nyuma kwa sababu kuna hili na hili na hili. Ni lazima watu watafute njia ya kujisukuma na kujiendeleza na kubadilisha mifumo yao ya elimu ili yawiane na wakati, ili yaingiane na mazingira ambayo kwamba tunaishi hivi sasa. Kwa sababu katika kusoma hizi mifumo kwa kama ilivyo yani, na kuangalia ile namna ya ufundishaji unaoendelezwa, kwa hivyo tutabakia hivyo hivyo yani kwamba mfumo wa kielimu lazima yani uchunge yani. Maanake hata kabla ya mfumo hii ya kujitokeza ambao kwamba unategemea mifumo msingi wa kutofautiana, kabla huyo yani alikuwa mmoja katika mambo ambayo kwamba anahimizwa nayo mwalimu anaposomeshwa yeye, anapokuwa anatreniwa, anapewa mazoezi ya kwenda kusomesha, alikuwa anahimizwa kuchunga zile tofauti ambazo kwamba ziko kati ya wanafunzi wa darasa moja, kabla haijajitokeza mifumo hii mipya ya ufundishaji. Hayo yako yanajulikana na ilikuwa na msingi thabiti yani ukitaka kweli. Lakini sasa mambo ya kila yakienda, kila yakibadilika, ndio wengine wameona kuwe na mfumo haswa ambao kwamba unazingatia hayo ndani ya darasa moja la wanafunzi moja, sio tu kuchunga wakati wa kuwauliza masuala au ya kuwapa mitihani ile ya kuwajaribu au mitihani iwe inachunga zile tofauti. Maanake mtihani isiwe inawalenga mahodari peke yake au watu wa katikati au madhaifu peke yake, iwe mitihani inachungwa ili kila mmoja apate chake. Lakini sasa umekuwa ni mfumo haswa wa aina ya ufundishaji unaosimama katika msingi wa hizo tofauti ziliyoko baina ya wanafunzi ndani ya darasa moja. Sasa haya yote yamekuja kwa sababu tu anayekusudiwa katika mambo ya masomo ni mwanafunzi yani, na hawa wenye tofauti hizi si watu wengine, ni wanafunzi vile vile, ni wanafunzi tu. Sasa katika kukuza vitu namna hii na kuendeleza mifumo ya ufundishaji wa kinamna hii, yataka tumwangalie pia, tusiangalie tu mwalimu katika, tusiangalie tu mwanafunzi katika kutengeneza ile mitaala ili ya kumsaidia huyu mwanafunzi, lakini tuangalie vile vile katika ile mitaala ya kumwandalia mwalimu ambaye kwamba wa kuitekeleza hii kazi. Ndio hapa tunaona kuna umuhimu wa kifungu kama hii, nayo ni atanmia almihania ateknolojia. Yeye huyu mwalimu pia atakaangaliwe kwa makini, na si katika mambo ya kumkuza mwalimu na kumpa Vifaa na kumwandalia awe ni mzuri katika kutumia katika ile kazi yake katika kutumia teknoloji, lakini kumpa mbinu tofauti tofauti ambazo kwamba ni afadhali zaidi ya kuifanya kazi yake rahisi katika kuwakuza hawa wanafunzi ndani ya darasa moja wenye tofauti tofauti ndani ya lile darasa. Sasa hayo yote yani, na hivi sasa tunakabiliwa na wakati mwingine ambao kwamba ni wakati huu tunauona, huu ni wakati wa teknolojia ambao kwamba unahitajika uangaliwe kwa makini katika kumwandaa huu mwalimu kwa njia zake tofauti tofauti, ili aweze kutekeleza mifumo kama hii ya kuweza kuwasaidia kweli wanafunzi zile tofauti zao walizonazo ndani ya darasa moja. Kwa hivyo, na hii ni matatizo ambayo kwamba yako na yatabakia, kwa sababu si rahisi hivi kwamba sisi tunazungumzia hii mifumo kwamba tunadai kwamba matatizo yataondoka kwa hii mifumo. Matatizo ni mtu mwenyewe, maadamu wanafunzi au watu wenyewe wanazaliwa wanazo hizi tofauti. Kwa hivyo watu ni hao hao, wanafunzi ni katika hao hao watu. Tofauti zitabakia na matatizo yatakuwa yako hapo kwa hapo, lakini si maana kwamba sisi kwamba tatizo liko au na watu wanazaliwa wana tofauti ni kwamba basi tukomee hapo au tusimamie hapo. Ni lazima tutafute mbinu ambazo kwamba za kuwalea vizuri zaidi watoto wetu, kuwasomesha zaidi watoto wetu, na moja ambalo kwamba la kufikia katika hayo ni kumwandalia mwalimu kwa njia ambayo kwamba inafaa, kwa njia ambayo kwamba inastahiki, kwa njia ambayo kwamba itamsahilishia yeye pia, itamfanya kazi yake iwe nyepesi, kwa sababu tu mwalimu ili kuchunga katika mifumo kama hii ya usomeshaji wa kutegemea msingi wa kutofautiana, tu isiwe ni neno tu linazungumzwa, lazima tutafute, tumwangalie huyu mwalimu kwa undani, na tusimwangalie mwanafunzi peke yake. Tukimwangalia mwanafunzi, mwanafunzi si yeye peke yake, mwanafunzi si yeye anakwenda darasani anamtegemea mwalimu. Sasa lazima na huyu mwalimu tumpe vifaa, tumpe uwezo, tumpe umakinifu, tumpe ushujaa na nishati ya kutosha ya kuweza kuifanya kazi yake kwa usahali na kuona maendeleo katika wanafunzi wake ambao kwamba anawasimamia, katika wanafunzi wake ambao kwamba anawasomesha na kuwaendeleza, ili tuweze kufikia katika malengo tunayoyakusudia. Na ili kumwandaa huyo mwalimu katika mifumo ya kinamna hii kama tunavyozungumza, yani ni lazima kumwangalia pande mbili. Kuna pande ya teknoloji, tufanye yani vitu ambavyo kwamba vinazohitajika tufanye, yani kama kunahitajika tufanye asaidie kwa vifaa ndani ya darasa lake. Ni lazima aangaliwe mambo namna hiyo, kwa sababu mwalimu namna itakavyokuwa, kisha uwezo wake una mpaka. Kwa hivyo lazima na sisi tumsaidie pale ambapo kwamba hakuna uwezo wake, tumpe uwezo wa zaidi ili aweze kuifanya kazi yake kwa uchangamfu na kwa uwezo bora zaidi yani. Na wakati huo huo yani mwalimu huo apewe motisho yani wa kibinafsi yani wa kuweza kumfanya asirudi nyuma na asife moyo kwa sababu ya changamoto ambazo kwamba zinamkabili katika kuitekeleza kazi yake. Na katika hayo pia ni kuendeleza katika yanayohitajika pia, badala ya kumwandalia mitaala ile ya masomo au kumwangalia upande wa mwanafunzi, mwalimu pia kuangalia upande wa kuiendeleza yale masomo yenyewe ambayo kwamba yatamsaidia kila mwanafunzi katika tofauti zao, kila mmoja apate anachofaa kupata katika kusomeshwa kwake na katika kukuzwa na kuendelezwa kwake, hili ambayo kwamba ndio tunaliita tatwir almawad, ile mifumo mitaala yenyewe iwe itaendelezwa, yani itaangaliwa kwa makini kwa kila muda na kwa kila wakati, ili Kuendelezwa tatwir almawad ataalimia litunasiba jamia atulab, kwa sababu moja katika changamoto ya mfumo kama huu ulipojitokeza ni kwa sababu ya hizo tofauti ziliyoko katika darasa, katika wanafunzi wenyewe. Wanafunzi wa darasa moja, umri mmoja, lakini tofauti ziko na pengine zinakuwa ni kubwa, pengine zinaonekana wazi wazi. Sasa ili kupunguza hizi changamoto ziliyoko, ndio mifumo kama hii imejitokeza ya ufundishaji kupitia misingi ya kutofautiana. Utakuta moja linalohitajika baada ya kumwangalia upande wa mwanafunzi mwenyewe, baada ya kumwangalia mwalimu, pia kuangaliwe yale masomo yawe yanarudiwa muda kwa muda, ili kuweza kulihakikisha hilo ili kila mwanafunzi aliyoko ndani ya ile darasa moja, juu ya tofauti zao walionazo, kila mmoja awe atafaidika kiasi chake, kusiwe wengine watafaidika zaidi, wengine watatoka patupu. Hilo la kutoka patupu ndilo hatuwezi kuwafanya watu wote wawe kiwango kimoja cha kufahamu na cha uwezo, lakini kutakapokuwa kuna wengine katika darasa moja wanatoka hakuna kitu, hapo ndio hasara inakuwa kubwa, na hilo pengine ndio jambo ambalo halikubaliki. Sasa na hapo ni moja kuangaliwa ile masomo yatarudiwa namna gani, ile mitaala yenyewe itarudiwa namna gani, itazingatiwa namna gani na itarakibishwa namna gani, ili iweze kila wanafunzi walio ndani ya hilo darasa moja, ili wote watafaidika kwa kiasi cha mtu cha uwezo wake na kwa bidii yake na uwezo wake tena. Na haya yanategemea kurudia masomo yale na kuyaangalia kiupya na kuyabadilisha. Kwa sababu nini? Ili kujua ile haja za kimasomo na malengo yanayokusudiwa ambayo kwamba yanayotarajiwa kufikiwa hayo. Ili kubadilisha yale masomo lazima kuangalia vitu namna hii, kuangalia ni haja ya kimasomo yenyewe kunahitajika kubadilika wapi na wapi, ili tuweze kufahamu haswa kinachohitajika katika masomo na malengo yanayotarajiwa na yale ambayo kwamba tunayaingiza katika mifumo ya elimu, na akiwemo ndani ni mwalimu, akiweko nani ndani ni mwanafunzi, kwa sababu hao wote ni katika vile nyenzo ambazo kwamba zinaingizwa katika elimu ambazo kwamba tunangoja matokeo yake. Mwanafunzi tunamhitajia baada ya kumaliza kusoma atakuwa ni mtu mwenye kutegemewa. Mwalimu anapopewa darasa anatarajiwa kwamba ni mtu ataweza kweli kuitekeleza ile kazi na kuwakuza wanafunzi kwa hali ambayo kwamba inayotarajiwa, ili wawe ni raia na watu wema katika jamii zao na katika famili zao. Vile vile kuwe kukifanywa pekuzi yani na uchambuzi yani na kuchambua vitu kwa undani ili kujua ile vipimo vya elimu vinaosomeshwa kweli vinalingana na wale wanaosomeshwa au viko namna gani. Pia na katika hayo kuna haja ya kutafuta uwezo na msaada unaohitajika ili kuendeleza ile mifumo ya kielimu ili iwe itawiana na wale wanaosomeshwa nao ni wanafunzi, na vile vile kuangaliwa ile mifumo ya elimu iliyoko na utendakazi wake kweli inafaa watu na inafaa jamii. Na pia kifungu kingine ambacho kwamba kiko katika hiyo mambo ya kuendeleza masomo yenyewe ni kuwa malengo yawe wazi, kuwe na malengo wazi, yani huyu anasomeshwa katika darasa hili, lengo ni 1, 2, 3, 4.
Na akienda darasa hili kunahitajika 1, 2, 3, 4, na mpaka akimaliza masomo huyu mtu twahitaji awe ni hivi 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 hivi. Sasa kulimit, yani kuweka ni malengo namna hii ya kimasomo ambayo tunaweza kuyakisi na tunaweza kuyapima. Hayo ndio vitu muhimu. Vile vile kutakuwa na uwiano baina ya malengo na yale yanayosomeshwa na mfumo mzima ule ambao kwamba unaotarajiwa wanafunzi na masomo na jamii. Vile kuhakikisha vile pia na kifungu na mambo mengine katika hii mambo ya kuendeleza yale masomo, kuwe na kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyowekwa, malengo yanayowekwa yanatumikia mfumo wa elimu tofauti tofauti pamoja na haja au na matakwa ya wanafunzi ambao kwamba wamo ndani ya madarasa, wanafunzi ambao kwamba wamo katika ule mfumo wa elimu wanaosomeshwa. Vile vile kuweka ratiba na jadwali za muda za kufikia malengo, isiwe tu kuna malengo pasi na kuwekwa muda, haya malengo tunataka yafikie kwa muda gani, muda gani. Hayo ni mambo muhimu sana katika kufanya shughuli za kinamna hii na kufikia malengo. Vile vile yani malengo yafikiwe kwa juhudi na nishati za wanafunzi wenyewe. Ndio hayo yatasaidia katika kuweka ule uwiano na kuhakikisha kwamba yale malengo ni mwisho yanahudumia jamii. Kwa hivyo na hayawezi kuhudumia jamii ila kuwe kutakuwa na uwiano mkubwa yale malengo na utendakazi wa wanafunzi wenyewe ambao kwamba wako katika ile mifumo yenyewe wa elimu. Kisha pia ni kuunda mpangilio ambao kwamba bora zaidi, ambao kwamba ufikiriwe mpangilio bora zaidi unaweza kuhudumu au kusaidia mfumo wa elimu, nayo ni kuendeleza mipango ambayo kwamba inawiana na malengo yale ya kimasomo. Pia ni kuweka mipango na mikakati ya kimasomo ambayo na ya kimasomo ambayo kwamba yatakuwa yaeleweka kwa upanufu kazi yake na utendakazi wake na faida yake na athari yake njema kwa wanafunzi na kwa jamii. Pia kuhakikisha kwamba mfumo wa kielimu tulionao au mtaala unaosomeshwa una uwezo kweli ya kusomesha na kuwapa vipawa na uwezo wanafunzi mbalimbali, ili kesho wakimaliza kusoma wawe watakuwa kila mmoja anaweza kuchangia kiasi cha uwezo wake katika pahali fulani katika jamii yake. Na vile vile yani kuchanganya ile njia tofauti za kielimu tofauti tofauti na njia za jamii ili zitawiana mambo ya kielimu na matakwa ya jamii na haja ya jamii na uwezo wa jamii, na vile vile uwe utawiana na njia za usomeshaji ambao kwamba wa kisasa unaotegemewa na ambao kwamba ni wa dharura usiokuwa na budi kwa hali hii ambayo kwamba ya sasa sisi tulioko. Vile vile yani katika utekelezaji wa uendelezaji wa masomo haya ili uweze kuiana na kufidisha mwanafunzi na jamii. Sasa utekelezaji wenyewe na kushikilia ile mpangilio ambao kwamba unahitaji kushikiliwa, na mipango ya namna hii inakuja namna gani ili kuweza kutekeleza mifumo wa ufundishaji na usomeshaji bora. Ni lazima mwalimu awe anakuwa ni mwalimu anaandaliwa, mwalimu anasomeshwa, Mwalimu anapewa majukumu kulingana na uwezo wake na kulingana anaandaliwa mwalimu kivilivyo ili aweze kutekeleza watu wake kama anavyoandaliwa mfanyikazi wowote ili kutekeleza hii mipango mipya ambayo kwamba ya uendeshaji wa elimu ili kuweza kuendeleza jamii. Pia ni kujitolea au kuwe na msaada usiokuwa na budi, lazima, kwa sababu mifumo hii haiwezi kuendelezwa hivi hivi, na tumeeleza hayo mambo, pengine hatutaki kurudia, lakini tunasisitiza kwamba ni lazima kuwe na misaada ya kuweza kuendeleza mifumo namna hii. Mifumo ya kisasa katika changamoto zake ina gharama, sio kama zamani mwalimu ataingia klasini na kitabu chake asomeshe mwanafunzi atoke, kisha mwisho ni mitihani, mwisho nini. Hivi sasa yani majukumu ya mwalimu ni makubwa zaidi sasa, na majukumu pia ya mtaala ni mkubwa zaidi, na mwalimu usimtaraji kwamba ataweza kutekeleza kazi yake kama mwalimu yeye kama binafsi, ukitompa ule uwezo na msukumo ambao kwamba usiokuwa na budi katika kuitekeleza kazi. Miongoni mwao ni vifaa, miongoni mwao pengine ni teknoloji hizi za kileo. Kulingana na hali ya jamii ilivyo, ni lazima na uwezo wa jamii ulivyo, ni lazima mwalimu naye ajaribu kusukumwa na apewe uwezo na uwezekano wa kuweza kuitekeleza kazi yake. Vile vile kuwe kuna ulinzi wa utekelezaji wa ule mtawala wa kimasomo. Si kwamba tu mwalimu akishakuatiwa darasa ameatiwa. Kama inavyojulikana, kuna njia tofauti tofauti ya usimamizi na kusimamia uendeshaji wa mifumo ya kielimu na kuwasimamia pia walimu wakati wanapotekeleza kazi zao na kuwaendeleza na kuwapa motisho panapohitaji na kuwadhibiti wakati ambapo kwamba kunahitaji kudhibitiwa, na pengine kupewa adhabu anaonekana ambayo kwamba anaharibu mfumo ambao au hatekelezi kazi yake inavyotakiwa. Sasa hayo yote pia na kutatua matatizo ambayo kwamba yako mbele, manake haya mambo vile vile yani yanakuwa na matatizo, changamoto zake yani. Usimlaumu mwalimu ambapo kwamba kuna changamoto yeye haziko mkononi mwake. Ni lazima mwalimu tufanye hana kitabu, mwalimu tufanye anahitaji internet, hana internet, mwalimu hana hata choki pengine na kalamu ya kuandika kwenye whiteboard, kisha utakuja mlaumu namna gani yani katika vitu ambavyo kwamba haviwezi kufanyika ila kwa kuweko vitu hivyo. Sasa ni lazima huu mwalimu kuwe idara au chuo chenyewe kinatatua matatizo ambayo kwamba yasiyokuwa na budi ili ya kumfanya akiwa ni mwalimu au ule mtaala wenyewe unaokusudia kuendeleza mfumo wa elimu uwe utapewa uwezo wa kuweza kujiendeza na kuweza kutekelezeka inavyohitajika. Vile vile kushajiisha sasa ushirikiano, kusaidiana na kuwasiliana inavyohitajika ili kuendeleza hiyo mifumo yenyewe, kwa sababu hii mifumo haiendi peke yake. Hii mifumo imeshikana na vitu tofauti tofauti, idara, mwalimu, mwanafunzi, sijui nini sijui nini, vifaa, hivi vyote ni vitu vimeshikana pamoja. Ni lazima kila sehemu iwe itasaidiana na mwingine na kila sehemu itamshajiisha mwingine ili iweze kufanya kazi zake. Sasa tukimaliza hapo, pia kuna vifungu vingine ambao kwamba sisi tumezungumzia hivi sasa ni kuendeleza yale masomo yenyewe ili yaweze kulingana na wanafunzi wote wale walioko katika mfumo wa elimu. Lakini juu ya yote hayo hayawezekani isipokuwa kuwe na mpangilio, nao tunaita marahil bitatwir almawadi dirasia, marahil.
Tatwiri almawad adirasia, kuwe na wakati yani fulani ambayo kwamba ya kuendeleza zile masomo ambayo kwamba anasomesha huyu mwanafunzi, na ziko yani njia kadha wa kadha ambayo kwamba za kuendeleza hii mitaala ya kimasomo ili kuyafanya bora zaidi, ili kuweza kuwafikishia wanafunzi, kuwafikishia walimu, kuwafikishia mwisho kwa matokeo yake itakuwa kuwafikishia hawa kufikishia jamii kwa njia mzuri, ili jamii iweze kutekeleza kazi yake kwa njia bora zaidi yani. Na haya hizi njia au wakati huu wa kutekeleza na kuendeleza hizi masomo ni mwanzo ni kurudia yale masomo, yaani kuna haja ya kurudia masomo kila baada ya wakati, kwa sababu maisha, masomo haya yanaenda na maisha, na maisha yanabadilika kwa haraka sana. Kwa hivyo kuna kila wakati kuwe kunaangaliwa masomo yale yanayosomeshwa yanarudiwa kuangaliwa lipi ambalo kwamba lafaa kupewa kipaumbele, ni lipi ambalo kwamba lishapitiwa na wakati lisipewe kipaumbele. Sasa hayo yote ni muhimu sana, nayo hayo yanafikisha yani kuweza kujua hasa haja za masomo ambayo kwamba zinazohitajika ni mambo gani, na mambo ambayo kwamba hayahitajiki kwa wakati huu ni mambo gani, kwa sababu kila kitu kina wakati wake, na kila kitu kina haja yake, na kila kitu kina wakati fulani kinahitajika. Lakini kisha baada ya yote hayo ya kushajiisha na mambo hayo ya zile tunazosema ni ya kuendeleza haya mambo ya masomo kwa muda fulani, asiwe ni mara moja, ni zitu ambazo kwamba zitakuja juu kwa juu tu, lazima zapewe muda, zipewe muda. Kuna mambo yanakuja moja kwa moja, yanakuja unabadilisha mtaala, yani siku moja kwa siku ya pili. Haya yote yanakuja na wakati na yanaangaliwa kwa undani, kipi kinachohitajika kubadilika na kipi ambacho kwamba kinahitajika kipewe wakati. Vile vile kisha kuna kitu ambacho kwamba tunakiita, yani kuna vitu ambavyo kwamba vinaathiri huu uendelezaji wa masomo, yani alawamil almuathira, tunakiita alawamil almuathira ala tatwiri almawadi at-ta'limiyya, alawamir almuathira ala tatwiri almawadi at-ta'limiyya. Sasa hayo ni mambo kadha wa kadha ambayo kwamba na ni ngumu kuyakwepa mambo namna hii, kwa sababu elimu ni kitengo muhimu sana, na muasasa wa elimu ndio utakuta yani serikali sio kama serikali za miaka au za karne zilizopita, ilikuwa hazijali sana mambo ya elimu, ilikuwa hazijafahamika pengine umuhimu wa kitengo cha elimu katika jamii na katika siasa na katika nini. Lakini hivi sasa mfumo huu formal education is, na hata na ambazo kwamba non formal education serikali zinataka kuziwekea mkono, kwa sababu waelewa vizuri sana kwamba athari yake katika jamii ni vitu gani. Sasa ndio utakuta kwamba kuna vitu ambavyo kwamba vinaathiri katika kuendeleza hii Masomo kwanza ni falsafa yenyewe, filosofia ile ambayo kwamba ya kimasomo yenyewe ambayo kwamba ni moja filosofia, yani inategemea imani za watu, misimamo ya watu, zile turathi za watu, tamaduni za watu, zote hizo zinakuwa na athari kubwa unapopanga kubadilisha mfumo wa elimu. Lazima uziweke katika hisabu zako vitu namna hii. Ukitoziweka pahali pake, zinakuwa ni kikwazo kikubwa sana katika kuendeleza hiyo mifumo unayoifikiria. Hiyo ni ya kwanza, yani ile falsafa yenyewe, yani kielimu na mambo fulani ambayo kwamba ya kijamii lazima uangalie kwa makini. Kisha hapo kuna vitu ambavyo kwamba vingine tunaweza kuzungumza kama haja ya jamii. Sasa jamii inahitaji nini? Maanake mwisho mfumo wa elimu au elimu yafaa ihudumie jamii, yafaa ihudumie jamii. Sasa ni lazima yani, ili uweze kujua itahudumia vipi jamii, ni lazima sasa uwe utaangalia kwa undani jamii inahitaji nini yani. Kwa hivyo ili mfumo wa elimu uwe unaangalia kutatua matatizo na kutekeleza mahitaji yanayohitajika na jamii yenyewe yani, katika ufanyikazi, katika mambo ya utamaduni, katika mambo tofauti tofauti ni lazima uyazingatie. Kisha jambo lingine la tatu katika mambo yanayoathiri katika kuendeleza mifumo ya elimu na mitaala ni wanafunzi. Yani wanafunzi kila mmoja ana uwezo wake, na ndio haya tunayozungumza. Ndani ya klasi moja vijana ambao kwamba wana umri mmoja, kuna tofauti kadha wa kadha, yaani kila mmoja ana mambo yake, kila mmoja ana uwezo wake, kila mmoja ana fikra zake, kila mmoja anataka mambo fulani anayaona yafaa yapewe kipaumbele, mambo fulani hayana haja ya kupewa kipaumbele. Hayo yote ni lazima uyafikirie, ni lazima uyazingatie wakati unafikiria katika kuendeleza mtaala wa elimu yani. Pia jambo la nne ufikirie, yani katika wakati unao, kwa sababu ni vitu vinaathiri, yani ni vitu vinaathiri, uangalie yani mfumo huu na mjujumko mkubwa sana ambao kwamba na wimbi hili la teknolojia ambalo liko limekuwa kubwa sana, ambao kwamba linaathiri kiasi kikubwa katika kuoanisha mifumo ya teknoloji na hali ya mambo na kuendeleza hii mifumo ya elimu katika kumwandaa huyu mwanafunzi katika ulimwengu wa kileo. Haya yote mifumo lazima uyazingatie, lazima uyafikirie, ni lazima uyape sehemu yake ukitaka kufikiria mambo yani ukitaka kujua au ukitaka kuendeleza ile mifumo ya elimu, kwa sababu yanaathiri, Ukitoa fikiria haya utakuta kisha yani mifumo ya elimu yana kasoro kubwa katika utekelezaji wake, katika umuhimu wake, katika kukubalika kwake, katika mambo mengi utayakuta yana matatizo. Na kama hivyo vifungu vingine vitatu vya vilivyovitaja, lazima uyafikirie yote hayo. Mfikirie mwanafunzi, ufikirie jamii, ufikirie yani falsafa yenyewe inayotegemewa na jamii, kama dini, kama nini, kama nini, hizo zote ni lazima uzifikirie. Kisha baada ya kuangalia hii mambo ya teknoloji pia na athari yake katika mifumo hii ya kielimu na kumwendeleza huyo mwanafunzi na kuendeleza mfumo wa kielimu pia, sasa ni angalie mambo yani ya albuhuthu taalimia, yani zile pekuzi ambapo kwamba zimefanywa za kileo, ambapo kwamba za mambo ya kielimu na mambo ya kimalezi na mambo ya ufundishaji, ili iweze kukusaidia kiasi kikubwa katika kuendeleza hizi elimu.
Maanake huwezi kuinuka tu wewe ukafikiria kwamba hili na hili na hili. Kuna mambo kadha wa kadhaa. Moja ni lazima, kuna watu wanashughulika kiasi kikubwa katika kufanya mapekuzi na kusoma na kupekua na kutafuta mifumo ya elimu na yaliyokuwa bora, yaliyokuwa na afadhali, ambayo kwamba tunayaweza na tusiyoyaweza. Maanake kuna mifumo hata kama ni bora hatuyawezi kwa sababu ya gharama yake, kwa sababu ya uzito wake, kwa sababu jamii zetu pengine hazijafikia kiwango cha mawazo ya kuweza kuyakubali na kuyapokea kirahisi. Kwa hivyo hayo yote lazima yaangaliwe kwa makini ili tuweze kuchagua mfumo ulio bora zaidi, mfumo ambao kwamba unaweza kusaidia zaidi, mfumo ambao kwamba utatupa mafanikio zaidi, na mfumo ambao kwamba utakuwa ndio wenye kusaidia jamii yetu na kuweza kweli kwamba jamii itajigamba na mfumo huo. Pia kisha kuna kuangalia yani angalizi yani la mambo tofauti tofauti, yani mambo tofauti tofauti namna gani, yani unapofanya hii yani lazima uchunge, yani kwa sababu kuna mizani kadha wa kadha lazima uzizingatie. Moja, unapotaka kubadilisha mifumo ya elimu katika au nini, lazima uangalie zile yani sheria za kielimu au za wizara kufanya zinazungumza nini, au serikali inazungumza nini, au hii mitaala yataka iwe hivi, yataka iwe hivi, ili iweze kukidhi haja za kielimu. Sasa hayo yote ni mambo yanakusaidia na ni mambo yana umuhimu wake katika kufikia hayo malengo. Ukitoa zingatia, utakuta kuna changamoto nyingi na matatizo mengi utakutana nazo ambazo kwamba ni ngumu kuziruka na kuzikwepa. Maanake ukitoyazingatia itakuta ni matatizo na ni changamoto na ni taabu, pengine hasara, ushagharimika, madrasa ishagharimika kiasi kikubwa, au muasasa umeshagharimika kiasi kikubwa, kisha ukute kwa sababu hukuzingatia mambo fulani, kazi yote ulioifanya imekuwa haifai, kazi yote ulioifanya imekuwa haina uzito wowote na haina mazingatio yoyote, kwa sababu hukuchunga mambo ambayo kwamba yalikuwa yana lazima kuangaliwa kwa makini yani. Pia jambo lingine yani, kuangalia zile nyanzo yani, nyenzo za muhimu za kielimu. Manake kuna vyuo vikuu, kuna vyuo ambavyo vinashughulika na mambo haya. Kwa hivyo ukijisaidia nazo utapata nyenzo ambazo kwamba zitakusaidia katika mambo hayo, na vile vile pengine ndio utapata mpaka msaada wa kukusukuma wa kitaalamu, msaada pengine wa kifedha, msaada kadha wa kadha wa kukusukuma katika kufanikisha mambo hayo ya kuendeleza hizi mitaala ya kielimu au na mambo ya kiufundishaji na mambo ya kiusomi na vitu namna hii. Hizi ni vitu huwezi kuzikimbia katika mambo namna hii, lazima uzizingatie ukitaka kujenga mfumo bora wa kielimu. Kisha kuna kitu ambayo kwamba kupima kwa makini yani kama mtihani sasa, yale unayoyafanya uiweke katika mizani ya kisawasawa kabisa, ambayo kwamba itakupa ukweli wa mambo na itakupa usawa unavyohitajika na jambo linalofaa kufanyika, ili hapo ndo utaweza kuchagua kilicho bora zaidi, ndio hapo utaweza kupata jambo lililo sawa zaidi, na hapo ndo utapata mwelekeo ambao kwamba utakupa yakini na uhakika kwamba unalolifanya litakufikisha katika malengo yanayohitajika na katika malengo yanayokusudiwa. Na dhamana ya yote hao Katika kutafuta mambo yote haya na kutafuta mizani zote hizi na vipimo zote hizi, ni kwamba kuna umuhimu yani kwamba hizi mifumo ya elimu iwe itakwenda yani kulingana na hali ya mambo na kulea vizazi vijazo kwa njia ya dhamana zaidi, kwa njia ya bora zaidi, kwa njia ambayo kwamba itatufikisha katika malengo tunayoyakusudia. Kisha mwisho ni kurudia, wakati wote unarudia yale unayoyafanya ili kuhakikisha kwamba kilicho kizuri zaidi ndio unakitanguliza, unakipa kipaumbele. Kile ambacho kwamba wakiona hakifai usiogope, unakiondoa na unakifuta, nao kile ambacho kwamba unakiona hakina haja ya kuwa kiko mbele unakiweka pahali kinapofaa, na usijisukume zaidi kuliko panapohitajika. Na katika hali hii ya kupima kwa wakati wote ni kuweka vipimo ambavyo vya kisawasawa vya kupima ile mifumo wako wa elimu kweli uko sawasawa. Na mfumo wa elimu si masomo peke yake, yani ni mfumo mzima, akiweko mwalimu, akiweko mwanafunzi, akiweko mwalimu, akiweko mwanafunzi, ikiweko idara, kwa sababu hizo ni vitu vyote ambavyo kwamba vashirikiana kwa umoja katika kusukuma mfumo wa elimu. Si somo kama lile somo tu linalosomeshwa. Tukizungumza hii kuendeleza mtaala wa elimu, mtaala wa elimu si lile somo tu linalosomeshwa. Mtaala wa elimu ni kuangalia ule mfumo mzima ambao kwamba unaotumika katika kusomesha, katika kukuza, katika kusaidia, katika kila kitu ambacho kwamba kinahitajika. Vile vile kisha ni kukusanya zile matokeo na changanuzi zile zote yani, na ulizokusanya katika mawazo uliyoyapata, mambo uliyoyapata katika utekelezaji wa mfumo wenyewe ambao unahitajika huu mfumo kufikishiwa mwanafunzi, ambao kwamba kwa njia ya kushirikiana na kwa njia ya kusaidiana na kwa njia ya kufinishana. Na vile vile kisha ni kutafuta dondozi huku na huku kutoka kwa walimu na wanafunzi na wazazi na kila mtu ambaye kwamba anaweza kuchangia ili kunini, ili kufanikisha mfumo bora wa elimu na kitu bora ambacho kwamba utawapa wanafunzi wako. Kisha ni vile vile yani ni kuhakikisha kwamba kile unachowapa, kile unachokifanya, hatua zako zote, mambo yako yote unayoyafanya yana mchango katika kumkuza, mchango usiokuwa na budi wa lazima katika kumkuza na kufanikisha vizazi vinavyokuja na kuwa hali ya jamii itakuwa bora zaidi katika siku za usoni. Sasa kwa hivyo mfumo huu kama tulivyoueleza na unaangalia mambo namna hiyo, unaangalia zaidi kumsaidia mwanafunzi katika kumsukuma mwanafunzi katika kumpa mwanafunzi kilicho bora. Tena kama tulivyozungumza mwanzo, ni mwanafunzi ambao kwamba wako katika darasa moja ndio unaokusudiwa huu mfumo wa msingi wa kutofautiana, kumkuza mwanafunzi au kuwaendeleza wanafunzi walioko darasa moja kati ya zile hitilafu ambazo kwamba walizonazo. Na hii ni kitu cha muhimu, narudia tena, hatuwezi kumaliza hitilafu za watu. Watu yani wanavyozaliwa, watu akili zao ni tofauti, fahamu zao ni tofauti, afya zao ni tofauti, zile ambazo kwamba mazingira yao pengine yani wanayotoka majumbani mwao ni tofauti, na hizo zinachangia pia katika zile tofauti ambazo kwamba zinajitokeza katika Usomeshaji na katika kufahamu kwao na kuelewa kwao mambo na kuyachukulia yale mambo wanayosomeshwa. Lakini mwisho wa hapo kwamba jukumu la jamii au jukumu la chuo au jukumu la mifumo kama hii ya inayotegemea misingi ya kutofautiana ni kupunguza zile tofauti kubwa ambazo kwamba ziko zinajitokeza katika jamii kama hizo, ili kuzifanya namna yoyote wanafunzi watafaidika, wanafunzi watapata, wanafunzi hawatotoka patupu baada ya muda kadhaa ambapo kwamba watakuwako katika ule umri wa kimasomo, katika miaka ya masomo wakiweko madarasani, hawatatoka patupu, watapata kitu na watatoka na kitu ambacho kwamba waweza kujigamba nacho katika jamii na anaweza kusaidia jamii, na jamii pia ikaweza kufahamu na kuelewa mchango wao katika ndani yake. Hiyo ndio mfumo wenyewe huu unaokusudiwa, na lazima ueleweke namna hii, na kila mmoja katika jamii aliyoko anaweza kuendeleza mfumo huu kivyake, kwa sababu mfumo huu unamkusudia huyo mwanafunzi ambao kwamba katika zile tofauti zao walizonazo, na tunarudia hapo hapo na tunahimiza jambo hili lazima liliweke kwa uzuri. Na sasa changamoto utakikana mwalimu ambao kwamba ameandaliwa, mwalimu ambao kwamba anapenda kazi yake, mwalimu ambao kwamba ana juhudi kiasi chake, na vile vile si mwalimu tu, na muasasa ule ambao kwamba ikiwa ni chuo, ikiwa ni wasimamizi, wamwangalie ule mwalimu naye kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ana jukumu kubwa, ana dauri kubwa, ana mzigo mkubwa katika kufanikisha jambo kama hili, katika kutekeleza jambo kama hili, katika kuufanya huu mfumo uwe utakuwa ni mfumo umekaa kisawasawa na ni mfumo wa kutegemewa. Na hakika ni mfumo ukitaka kweli ni mzuri, lakini una changamoto, na mwalimu lazima aangaliwe katika kusaidiwa na katika kushajishwa na katika kupewa motisha na katika asikatishwe tamaa, kwa sababu anakuwa na mzigo mkubwa katika mifumo namna hii, na ni mifumo pengine inagharimu mambo mengi, inagharimu mambo mengi, ina vile vile si gharama tu pengine ya kifedha ya nini, pia wakati, pia akili, pia mwili unachoka katika kuendeleza vitu namna hii. Darasa moja unapolijigawa wewe katika madarasa kadhaa, of course kunakuwa hapo unakuwa ni mzigo umezidi. Ikiwa utagawanya makundi mawili tayari limekuwa ni darasa mbili hilo. Ikiwa utagawanya makundi manne yamekuwa madarasa manne, ambao kwamba wewe kwa wakati huo huo unataka kila mmoja umfikishie kiasi chake na kila mmoja umsaidie ili awe kama mwingine, na japokuwa kuwa kama mwingine kuna ugumu kama tulivyoeleza, lakini hivyo ndivyo inavyohitajika na hivyo ndivyo inavyotaka mifumo namna hii kufanyika. Lakini pia ni kuchunga tu zile hali za watu na kuchunga vile vile na katika vile, maanake anaposomeshwa mwanafunzi hayo udhaifu wake na nini unajitokeza katika mambo mengi. Kuna mwanafunzi ni mzuri katika hesabu, lakini pengine ana matatizo katika biolojia. Ushaona? Sasa hapo utakuta haya makundi, pengine mwanafunzi huyu katika hili uko mzuri, katika hili uko nyuma, katika hili uko hivi, katika hivi uko katikati, katika. Sasa hayo yote yanategemea firasa na uhodari na uelewa wa mwalimu, namna ya kuwakuza hawa wanafunzi na kuwagawanya katika makundi wakati unapotaka kuwaendeleza na unapotaka kumkuza huyu ili afikie kama huyu, au kukuza kundi hili lifikie kama kundi hili, na kulifanya kundi hili kuliinua, hata kama pengine hutolifikisha kama yule, lakini kuliinua mbele kidogo. Na hiyo yataka uangalifu, yataka vile vile uvumilivu, Wataka na kazi ngumu kama inavyotakikana vile vile kuwa na wakati mgumu katika kufanya kitu kama hiko yani. Sasa ni kuwa ni mambo mengi yanahitajika katika mambo namna hii, kama tulivyosema, moja ni uwezo, takikana uwezo. Sasa na kutaka kweli yani skuli hizi au madrasa ni angalie hali yake ya kijamii, yani lile linaloweza litukue bora zaidi linaloweza, lakini kulingana na uwezo wake. Usije ukajiingiza katika usiloliweza, mwisho huwezi kulitekeleza, itakuwa hujafanya kitu. Utakapo kupiga kujaribu kushika kitu ambacho kwamba hukiwezi, utakuta una matatizo na pengine utashindwa njiani, huwezi kufika pale utakapo. Sasa kitu ambacho kwamba cha muhimu ni kuangalia ule uwezo wako, uwezo pengine wa jamii yenyewe wanaweza kuchangia namna gani, uwezo wa idara ile ya ile chuo kinaweza kufanya lipi, na kisha kinachukuliwa kile kizuri zaidi ambacho kwamba kinachowezekana. Usichukue kizuri kilioko, pengine kiwa hukiwezi utakuwa hujafanya chochote. Ni kizuri kile kilioko, lakini kinachowezekana, unachoweza kukitekelezea haki yake, unachoweza kukifanyia kazi kama inavyohitajika. Lakini ukichukua kizuri tu na wakati huo huo kile kizuri kwamba hiki ni kizuri, mimi nimekichagua ni kizuri, lakini huna uwezo. Kunatakikana pengine internet skuli yako pengine hata umeme haina, kunahitajika pengine mameza, pengine wewe hata madeski ya kawaida huna, kunahitajika pengine ma smartboard, pengine wewe hata blackboard huna, kunahitajika pengine makapeni, pengine wewe hata choki ile ya kawaida huna. Sasa hapo ni ngumu sana kwamba utaweza kwenda na mifumo kwa kulingana kwamba ni bora tu. Ni mifumo ambayo kwamba uangalie ule ubora ulio bora zaidi uchukue, lakini pia uangalie uwezo wako, uchukue ulio bora, lakini ule ambao kwamba uko chini ya uwezo wangu naweza kuutekeleza, naweza kuufanyia kazi, na nataraji maadamu na uwezo, insha Allah baada ya muda nitaona matunda yake, nitaona matokeo yake bora. Kwa hivyo mimi nasaha yangu kwa walimu na madrasa zetu yani, zichukue mfano namna hii, ichukue hii mifumo. Mifumo hii ni mizuri sana ya kileo, lakini na iweke katika hisabu zake. Usipige kifua pasi na kufikiria kwa makini, kwa sababu miondoko mingi hii ya kisasa, chukua pale unapoweza. Narudia tena, chukua pale unapoweza, yani angalia kilicho bora zaidi, lakini unachokiweza. Usiangalie kibora tu pasi na kuwa huna uwezo na kukitekeleza. Ukiwa huna uwezo wa kukitekeleza, huo mfumo hutoweza na hutofika nao mbali, wala hutoweza kuutekeleza, wala hutokufikisha popote. Mwisho utakuwa hakuna kitu umefanya. Lakini ukitukua kitu ambacho kwamba ni kizuri kwa fikra zako, lakini kile kizuri zaidi au kile bora zaidi unachokiweza kukitekelezea haja. Na kukitekelezea haja kama nilivyokuambia, kuna haja pengine ya kipesa, waweza wewe kumudu ule mfumo kigharama, sawa, na mengi ni gharama. Mwisho tukizungumzia pengine wewe madrasa yako haina umeme, umeme ni gharama. Tukizungumzia pengine wewe ni internet, hizo zote ni gharama. Ili uwe na network hapo utakikana ni gharama, makompyuta pengine utakikana lab mzima, yani uwe na lab, yani makompyuta kadha ya wanafunzi ambao kwamba kadha uko katika mfumo huo wa elimu. Wewe idara yako pengine huna pengine internet, wewe pengine hata pengine huna kompyuta hii ya kawaida. Sasa ukichagua mifumo namna hii unakuwa unajidanganya, huwezi kuutekeleza na huwezi kuufanyia kazi na huwezi kwamba utakufikisha pahali popote. Kwa hivyo hivi ni vitu vya kuzingatia kwa makini sana katika hizi skuli, katika madrasa, tena hasa katika madrasa zetu, tena katika hasa madrasa zetu ziko nyuma Kwa sababu ya mifumo yake. Huo ndio ukweli, na zahitaji zibadilike, lakini zibadilike pale wanapoweza, kwa sababu nyingi kwamba zimebakia pale zilipo. Pia kuna matatizo ya uwezo. Ukitaka kweli, madrasa zetu zinategemea watu binafsi au mtu binafsi au mwalimu tu, pengine ndio kila kitu hapo, na mwalimu mwenyewe hawezi kusimamia mfumo vile inavyohitajika. Huo ndio ukweli wa mambo. Sasa unapokuwa wataka na hii mifumo huiwezi. Kwa hivyo uende polepole, uende polepole, shirikiana na huyu, shirikiana na huyu, washirikishe jamii. Kila kuna mashirika yahitaji kuchangia, shirikiana nayo, na pale unapoweza, kisha mwisho pale uwezo ulipo wewe anzia hapo. Usiingie katika mifumo ambayo kwamba hutoiweza, japokuwa ni mizuri sana hii mifumo ambayo kwamba ya kileo ni mizuri sana, lakini ina na mahitaji yake, na hapo ndipo pa kuangalia, na hapo ndipo pa kufikiria, na hapo ndio pa kuzingatia. Ukifanya hivyo, nataraji kila kitu kitakuwa sawa sawa na kila kitu kitakwenda kwa mfumo unaohitajika, na kila kitu kitakuwa kiko na msimamo ambao kwamba wa kuvutia na wa kupendekeza. Lakini usipofanya hivyo utakuta ni taabu, ni matatizo, ni udhia, na huwezi kufanya chochote, na huwezi kutekeleza mfumo, huwezi kuziendeleza skuli yako au madrasa yako, huwezi kuendeleza. Kwa sababu nini? Unapapara, wataka kushika mfumo ambao kwamba huna uwezo nao, huna uwezo nao. Wewe chukua mfumo mzuri zaidi ya kileo, lakini pale unapoweza, pale ambapo kwamba unapaona hapa mimi sijapaweza, mwanzo subiri mpaka utakapokuwa sasa umekuwa na waweza, mpaka pale ambapo kwamba Mungu atakapokuwa amekuruzuku, amekupa uwezo wa kuweza kuiana. Sasa hapo ahlan wa sahlan, yani fanya hapo ahlan wa sahlan, endeleza hapo ahlan wa sahlan, shikilia, yani usipaate. Lakini kitu cha muhimu cha kuzingatia ni hapo, madrasa zetu ni zitu vizuri, yani madrasa zetu waweza kuzikuza, lakini lazima zikubali kubadilika na zikubali mifumo hii ambayo kwamba tunaoizungumza, lakini kwa pole pole kulingana na uwezo. Hii mifumo ukiweza tulioileta katika darasa mbili za kwanza na hizi tunazoendeleza leo mbili, ni mifumo mizuri sana, mizuri sana. Na ndio utakuta ni wenzetu wanatushinda, wametuzidi kwa sababu ya mifumo yao, kwa sababu ya changamoto zao, kwa sababu ya kujaribu yani kuangalia kile ambacho kwamba chenye kuwafidisha na kujaribu kukifanya, na maadamu wana uwezo kwa wao, kwa yule mwenye uwezo ni kitu kinakuwa ni rahisi. Ukipata watu wanaoelewa kuziendeleza si kitu kigumu, lakini ikiwa sasa huna uwezo usijaribu kwa sababu utaharibu kila kitu. Wewe anza pale pazuri katika hili, lakini katika anza zile ambazo kwamba waziweza polepole polepole, na inshallah utafika pahali bora na pahali pazuri na pahali ambapo kwamba patakuwa na mafanikio, na utayaona mafanikio yake kwa njia ya uzuri sana, kwa sio mbali insha Allahu. Na hapa ndio tunakomea.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.